Karibu tusome Biblia. Ikiwa leo ni tarehe 17 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026, tutasoma Kutoka sura ya 5 mpaka sura ya 7. Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Tunaona hapa Musa ameenda amemwambia Farao kwamba awaruhusu wana wa Israeli waende wakamwabudu Mungu. Awape ruhusa ya siku 3. Lakini Farao alikataa. Na badala yake aliendelea kuwatesa zaidi. Maisha ya Wanaisraeli ni maisha yetu halisi ya sasa. Unakuta vikwazo ni vingi ukianza kutembea kwenye kusudi. Ukianza tu kutembea kwenye kusudi, unaanza kuona vikwazo vinainuka. Saa nyingine ni ndugu, saa nyingine ni marafiki, watu wa karibu, yani vikwazo vinaibuka tu vinaibuka. Hiyo inamaanisha kwamba hicho unachokifanya ndicho Mungu ambacho anataka ukifanye. Ukiona tu upo kwenye njia ambayo hakuna vikwazo vyovyote, yani kunaenda tu wepesi wepesi, lazima ujiulize maswali kwamba hichi ninachofanya kweli ni sahihi? Kwa sababu kile ambacho ni cha Mungu lazima kiwe na vikwazo. Kwa sababu watu wanajua kuna mahali unaenda. Hata shetani mwenyewe anajua kwamba huyu kuna mahali anataka kufika huyu. Kwa hiyo lazima azuie na kuweka vikwazo mbalimbali. Usikate tamaa wala usiishie njiani. Kwenye kusudi la Mungu kutainuka vikwazo. Ni aidha bosi wako kazini ama ndugu zako ama jamii inayokuzunguka ama watu wako wa karibu. Songa mbele wala usiishie njiani. Siku ya leo muombe Mungu, mwambie Mungu, naomba unisaidie nitembee katika kusudi lako, nisitazame nyuma wala nisiangalie vikwazo, nifuate vile ambavyo Mungu utanielekeza. Nakutakia siku njema, tukutane tena siku ya kesho.
Naibariki Jumamosi yangu, maana sifi kwa magonjwa wala kwa ajali wala kwa mapenzi ya wanadamu, kwa maana mimi nitatimiliza muda wangu.
I bless my Saturday, because I not die of diseases, or accidents, or by will of men, because I fulfill my days.
Amen.